Karibu, jina langu ni Kenneth Bwire. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema kwamba Afrika haihitaji misaada na badala yake inataka ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara na mataifa magharibi. Kenyatta alisema hayo alipohitimisha ziara yake rasmi ya siku 3 hapa Marekani, ambapo alikutana na Rais Donald Trump huko White House. Viongozi hao wawili walishiriki kwenye kikao na wawakilishi wa nchi hizo na kusaini makubaliano ya ushirikiano katika sekta za utalii, usalama na biashara, anavyoripoti BMJ Muridhi.
Ilikuwa ni ziara rasmi ya kwanza hapa Marekani kwa Rais Kenyatta tangu aingie madarakani. Kenyatta na mkewe Margaret walilakiwa kwenye ikulu na Rais Trump na mkewe Melania kabla ya kikao cha wajumbe kutoka pande zote mbili, ambapo masuala kadhaa yalijadiliwa yakiwemo uwekezaji, biashara na usalama.
We're working on a major infrastructure project, a massive roadway that will be record-setting in many ways.
Tunafanya mipango ya mradi mkubwa wa ujenzi wa miundo msingi, barabara kubwa ambayo itakuwa kielelezo na mfano wa kuigwa.
We are going to conclude a lot of good things. We have the president's representatives in the next room, and we're going to be going in there, and we're going to be making some great deals for both countries.
Tuko na wajumbe walioandamana na Rais Kenyatta na tutatia saini makubaliano kadhaa ya kuzinufaisha nchi zote mbili, na ni heshima kubwa kwa rais na mkewe kuzuru Ikulu.
So thank you very much both for being here. This is a tremendous honor. Thank you.
Kenyatta alisema kwamba ili kufanikisha azima nne kuu ambazo ameahidi kuzipa kipaumbele katika muhula wake wa pili na wa mwisho kama rais, zikiwemo afya kwa wote, makazi nafuu, lishe ya kutosha na utengenezaji bidhaa na vifaa, ni muhimu kwa Kenya kuwa na mazingira mema ya kuwavuta wawekezaji kutoka nchi kama Marekani.
Welcoming us here to the White House. As President Trump has said, Mr. President and First Lady for welcoming us here to the White House.
Kenyatta akimwambia mwenzake jinsi Kenya inavyothamini ushirikiano wake na Marekani.
As President Trump has said, Kenya and the United States have had strong, solid relationships ever since our independence.
Kenya na Marekani zimekuwa na uhusiano wa muda mrefu na imara tangu tulipopata uhuru.
We are here to renew that partnership. We are here to strengthen it. We've had very good and excellent cooperation, especially in our fight against terrorism, because of the neighborhood that we're in.
Tuko hapa kuimarisha uhusiano huo, na tuna ushirikiano mwema hususan katika kupambana na ugaidi, hasa kwa sababu ya ujirani wetu, pamoja na kupambana na Al-Shabaab ambapo Marekani imekuwa mshirika mkubwa na wa karibu.
Al-Shabaab fights, which the United States have been a very strong and solid partner. But more importantly,
Pembeni mwa mkutano huo wa White House, serikali ya Kenya ilitia saini makubaliano ya zaidi ya shilingi bilioni 25 na makampuni mbalimbali ya Marekani ambayo yanaanzisha miradi kadhaa ya uwekezaji nchini Kenya. Kiasi kikubwa cha uwekezaji huo kikiwa ni katika nyanja ya umeme na kilimo. Katika ziara hii, Rais Kenyatta aliandamana na ujumbe mkubwa wakiwemo mawaziri, maseneta, wabunge na wafanyabiashara katika sekta mbalimbali.
We have tremendous relationship with Kenya. We have terrorism, a lot of trade, getting bigger and bigger all the time.
Na huko Kenya, naibu wa jaji mkuu wa Kenya Philomena Mwilu amekamatwa hii leo mjini Nairobi kwa shutuma za ufisadi. Jaji Mwilu amepelekwa hadi kwa makao makuu ya idara ya upelelezi ili kuhojiwa. Tutawaleteni habari zaidi katika taarifa zetu za baadaye.